Na mtazamaji, mbunge wa Dagoretti Kaskazini Mheshimiwa Beatrice Elachi sasa ameweza kutoa siri nzito hasa kutokana na wafuasi wa chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Viongozi wakuu walioko katika uongozi wa serikali kwanza imeweza kubainika kwamba waliweza kugharamika kwa uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, kinyume na jinsi ambavyo viongozi wengine wakuu walioko serikalini waliweza kugharamikiwa na vyama vyao ambavyo viliweza kuwapa ushindi, huku Beatrice Elachi akifunguka mengi kuhusiana na ukaribu ulioko kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Vilevile vita vya kisiasa kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku akitoa nzito kwa wananchi wa Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Mheshimiwa Beatrice Elachi aliweza kuwa na mahojiano ya kipekee na mwanahabari wa zamani wa runinga ya Citizen TV, huku akieleza jinsi ambavyo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya, hasa viongozi wakuu katika taifa hili la Kenya, wamekuwa wakimtumia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama daraja ambapo ameweza kutumika na viongozi mbalimbali kwa manufaa yao binafsi na sio kwa kumsaidia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupata azma yake aliyokuwa nayo ya kuwa rais wa jamhuri hii ya Kenya. Vilevile aliweza kutoa mifano baadhi ya viongozi ambao waliweza kumtumia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa manufaa yao binafsi, akiwemo Mheshimiwa Jalas ambaye siku chache ama siku za hivi karibuni ameweza kuonekana kuwa na ukaribu mwema kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, huku idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakiamini ya kwamba Jalas amekuwa akimsaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Beatrice Elachi kufunguka huku akieleza kwamba viongozi wengi katika taifa hili la Kenya wamekuwa wakimtumia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa manufaa yao binafsi na sio kwa manufaa ya kufaidi taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.